Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa cha Tembea na Mama Maria, leo tena tunaendelea kuangazia maisha na kifo cha Mtakatifu Yasinta Marto wa Fatima. Mtakatifu Yasinta alikuwa binamu yake Lucia na mdogo wake Fransisko Marto. Mtakatifu Yasinta ni binti aliyebahatika kuzaliwa na kulelewa Kikatoliki katika familia bora kiimani ya Kikatoliki ya Mzee Marto katika kijiji cha Fatima huko nchini Ureno. Mtakatifu Yasinta alikuwa na upendo mkuu kwa watu wote na hasa kwa binamu yake Lucia. Wakati Lucia alipokuwa katika mateso yatokanayo na ugumu wa maisha ya familia yake, Yasinta alitumia fursa hiyo kumuonesha mapendo yake kwake. Daima alipenda sana kuwa karibu naye kila wakati, na zaidi alimfariji kutokana na mateso yaliyoikumba familia yake, yaani familia ya Lucia, ikiwa ni pamoja na kuugua kwa mama yake mzazi. Hata wakati wa kuchunga mifugo, Yasinta alipenda sana kuwa karibu na Lucia binamu yake, na yeye na kaka yake Fransisko walimpenda sana binamu yao Lucia. Hivyo mara nyingi walikuwa karibu naye ili waweze kumuona na kumsikia sauti yake. Yasinta kisaikolojia tunaweza kusema ni type A personality, kwa maana ya kwamba alikuwa mwepesi kukasirika na pia mwepesi kufurahi. Watu namna hii mara nyingi huwa na hisia kali, na hivyo ndiyo maana daima hawawezi kuficha hisia zao. Kwa hiyo basi, huyu Yasinta alipokasirika hakuweza kuficha hali yake hiyo, bali kila aliyemuona alijua kuwa amekasirika, na kama akiwa amefurahi pia kila aliyemuona aliweza kujua kuwa Yasinta amefurahi. Mama yake Yasinta alijikita katika kumpa malezi bora yapasayo, na ndiyo maana sasa tunamshangilia Yasinta na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maajabu aliyomjalia mtoto huyu mdogo kabisa. Mama yake alimfuatilia Yasinta katika kila kitu alichokuwa akikitenda na kila alikokuwa akienda kucheza, na ni watoto gani alikuwa akicheza nao. Yasinta alifaidika sana na mafundisho ya Lucia binamu yake, ambaye mara nyingi alikuwa akiwafundisha Biblia na katekisimu. Lucia pia alikuwa akiwasimulia hadithi mbalimbali za watakatifu. Mtoto Yasinta na wenziwe walijikita katika kazi yao ya kuchunga mifugo. Huko ndiko walikokuwa wakifundishwa neno la Mungu na kisha kucheza michezo yao ya kitoto. Inahadithiwa kuwa moja ya michezo yao ilikuwa ni kushindana kuhesabu nyota. Kitu cha ajabu ni kuwa walizihusianisha nyota na mwezi kuwa ishara ya malaika na Bikira Maria, kwamba nyota ndizo zilizokuwa ishara ya malaika wa Mungu na Bikira Maria aliwakilishwa na mwezi. Kwa kuwa katika lugha ya Kiapokaliptiko nyota zing'aazo ni ishara ya utukufu wa Mungu, na kwa kuwa mwezi hung'aa zaidi ya nyota, basi maana yake ni kuwa malaika hubeba utukufu wa Mungu, lakini Bikira Maria anaung'arisha zaidi utukufu huo. Yasinta akiwa na umri mdogo sana aliruhusiwa kurusha maua kwa Yesu wakati wa sikukuu ya Ekaristi. Ajabu ni kuwa wakati wenzake wanarusha maua, Yasinta hakuweza kurusha, alibaki kumwangalia tu padre. Alipoulizwa baadaye kwa nini hakurusha maua, alisema Hakumwona Yesu aliyeambiwa amrushie maua. Ilibidi Lucia amfundishe kuwa Yesu amejificha kwenye Ekaristi Takatifu. Yasinta na Francisco walianza kuchunga mifugo wakiwa na umri mdogo sana. Wakiwa machungani walicheza michezo mingi, lakini wakubwa wao nyumbani waliwaagiza kuwa kila mchana wasali rozari. Walisali rozari kitoto na mara nyingi walisema tu Salamu Maria bila kumalizia sala yote ili wawahi kucheza. Yasinta alikuwa ni binti mwenye upendo. Mapendo ya mtoto huyu ni dhahiri kabisa kwa sababu aliyaonesha waziwazi. Alimpenda kaka yake Francisco, japo kwa kiasi fulani Francisco alikuwa mtundu kidogo. Yasinta alimpenda sana Lucia binamu yake kiasi kwamba hata kila alipoenda kuchunga mifugo aliomba aruhusiwe kwenda kuchunga karibu na Lucia. Alipenda sana kusimuliwa habari za mafundisho ya Mungu. Inasimuliwa kuwa siku moja wakati Mabikira Maria alipotokea, Yasinta alidiriki hata kumuuliza kwamba wampe jibini na mkate ili mama ale. Mtoto huyu alifundishwa na wazazi wake kuwa kila akutanapo na mgeni sharti ampe kitu cha kula. Alikuwa na huruma, huruma kubwa sana. Huruma ya mtoto huyu inadhihirika kwa uwazi zaidi katika sehemu kuu tatu kama ambavyo inakavyoelezea hapo chini. Sehemu ya kwanza. Sehemu hii tayari imekwisha elezewa hapo juu kuwa alitaka kumpa Mama Bikira Maria mkate na jibini ili ale, akidhani kuwa huenda mama alikuwa ana uhitaji wa chakula hicho. Sehemu ya pili inaonyesha kuwa Yasinta kwa huruma ambayo aliyokuwa nayo aliguswa sana na mateso ya binamu yake Lucia, mateso yaliyotokana na matatizo ya familia yake. Nadhani hii inaweza kuwa ndiyo sababu kubwa iliyomfanya apende kuwa karibu naye. Yasinta hakupenda kumuona binamu yake na mwalimu wake wa dini, yaani Lucia, akiteseka vile kwa mawazo mengi. Kweli kabisa, Lucia aliugua sana kimawazo, hasa kutokana na magonjwa yaliyomtesa mama yake. Lucia pia aliumia sana kwa kuona jinsi mama yake alivyokuwa akihangaikia familia, wakati ambapo baba wa familia hiyo hakuonesha ushirikiano wa kutosha. Yote haya yalimfanya Yasinta amhurumie Lucia na hivyo kuchukua jukumu la kuwa mfariji wake. Imani ya binti huyu mtakatifu. Mtoto Yasinta alikuwa na imani ya ajabu sana, hasa kwa kuzingatia umri wake wa miaka 8 tu. Imani ya binti huyu mtakatifu. Mtoto Yasinta alikuwa na imani ya ajabu sana, hasa kuzingatia umri wake wa miaka 6 tu na mambo aliyokuwa akiyafanya. Mama Bikira Maria alimpenda sana na hata akaomba sadaka yake kwa ajili ya wakosefu. Mama Bikira Maria alimwomba akubali kuugua kwa mateso makali kwa miaka 3 kwa ajili ya malipizi kwa uongofu wa wakosefu. Mtoto Yasinta alikubali mara moja, na hivyo akaanza kuteseka kama inavyosimuliwa hapo juu. Kitu kizuri kabisa ni kuwa katika mateso yake hakunung'unika, bali aliyapokea kwa imani. Mama Bikira Maria alimtokea mara kadhaa ili kumtia moyo. Ndivyo mama huyu hufanya kwa yeyote anayepokea mateso kwa imani kama Yasinta. Katika kuteseka na ugonjwa wake, siku moja alimuomba Lucia amwambie Yesu kuwa anampenda sana. Mara nyingi alipenda kushika msalaba na kuubusu huku akisema, Yesu nakupenda. Yasinta alimpenda sana Yesu na kila wakati alimtafakari kwa kina. Alikuwa mwepesi kujuta dhambi kwa unyenyekevu. Aliomba ndugu zake ushauri juu ya dhambi alizotenda. Mama Maria aliahidi kumchukua Yasinta.
Alisubiri sana kwa hamu kubwa kuja kuchukuliwa na Mama Bikira Maria na kupelekwa mbinguni. Mama Bikira Maria alimwandalia kifo chema na chenye furaha ya kweli. Hii ni kutokana na jinsi alivyokuwa na imani kwa mama wa Mungu. Hakuna yeyote ampendaye Bikira Maria atakayekufa kifo kibaya, kwa sababu Mama Bikira Maria ameahidi kuwa na mahusiano ya kimama ya karibu na mtoto wake yeyote atakayeonesha dalili za kutaka kuwa karibu naye. Mama Maria ni msaada wa daima na wa haraka katika mchakato wa kwenda mbinguni. Sehemu ya tatu, kitu kikubwa alichokifanya Yasinta na hivyo kuishtua dunia ni kukubali kwake kupokea ombi la Mama Bikira Maria kwamba ateseke kwa ajili ya uongofu wa ukosefu na malipizi ya roho za marehemu toharani. Kardinali Ratzinger anasema kuwa kigezo kikubwa kilichomstahilisha mtoto huyu atangazwe mtakatifu ni pale alipotii au kukubali ombi na agizo la Mama wa Mungu la kumtaka yeye kupokea mateso kwa ajili ya hizo nia nilizozitaja hapo juu. Yasinta aliona huruma sana baada ya Mama Bikira Maria kumwaonesha maono ya kutisha jinsi binadamu alivyokuwa wakiteswa na moto mkali. Ni maono hayo ndiyo yaliyomfanya Yasinta aweze kukubali kwa haraka kuteseka ili watu wengi waokolewe, kama ilivyokuwa kwa Fransisko. Yasinta naye aliugua ugonjwa ule ule wa mafua makali, lakini Yasinta aliteseka kwa kitambo kirefu zaidi, huku akimtolea Mungu mateso na maumivu yake kama sadaka yake kwa ajili ya wakosefu. Lucia alikuwa akienda kumsalimu mara kwa mara. Siku moja Yasinta alimwambia Lucia, nenda kwa Yesu mfichama ndani ya Ekaristi Takatifu, umwambie kuwa mimi nampenda sana. Umsisitizie mpaka ajue kwamba ni kweli kabisa ninampenda basi tu. Wakati akiwa mgonjwa kitandani, alikuwa akijinyima chakula ili atoe sadaka kwa ajili ya wakosefu. Mama yake akamsisitizia ale, lakini yeye alikataa. Siku moja Lucia akamwambia Yasinta kuwa anapaswa kutii anapoambiwa na mama yake ale. Yasinta alihuzunika sana alipotambua kwamba amekosa utii kwa mama yake. Kuanzia siku hiyo hakukataa chakula, bali alitolea uchungu wake wa kukosa fursa ya kujinyima chakula kama sadaka. Kitendo cha kula bila kujinyima kilimfanya ajisikie kinyaa, lakini hakuonesha usoni zaidi ya kutolea kimya kimya kinyaa kile kuwa sadaka yake. Siku moja wakati akiwa katika ugonjwa wake, na wakati huo Fransisko akiwa bado hajafariki, Mama Maria alimtokea. Mama akamwambia kuwa angerudi tena siku za karibuni kumchukua Fransisko, na kwamba yeye Yasinta ataendelea kupata maumivu mengi na makubwa kwa ajili ya uongofu wa wakosefu na malipizi ya dhambi zinazomuumiza moyo safi wa Mama Maria na kwa ajili ya kumpendeza Yesu. Yasinta alimwambia Lucia kuwa Bikira Maria alimwambia pia kuwa atahamishiwa kwenye hospitali nyingine, taarifa ambayo ilimuumiza sana, hasa kwa kujua atakuwa mbali na Lucia. Wakati huo huo, Fransisko pia katika hatua za mwisho kabla ya kifo chake, Yasinta akamtumia ujumbe Fransisko wa Buriani akimwambia Fransisko atakapokufa afikishe salamu za upendo kwa Yesu na Maria. Pia aliwaarifu kuwa yuko tayari kuteswa kadiri wapendavyo kwa ajili ya uongofu wa wakosefu na malipizi ya dhambi. Muda mfupi baadaye ndipo Fransisko aliaga dunia, jambo lililomtia uchungu mkubwa Yasinta. Hapa tunaangalia utabiri wa Mama Bikira Maria na jinsi ulivyotimia. Yasinta alipaswa kuhamishwa hospitali na kwenda hospitali ya mbali zaidi ya nyumbani, Na alikuwa huko katika hospitali hiyo kwa muda, kisha akatakiwa kuhamia hospitali ya Lisbon. Mama Maria alimwarifu kabla kuwa atakapokwenda Lisbon hata waona tena wazazi wake wala Lucia. Aidha, Mama Maria alimwambia asiogope, kwani ni yeye atakwenda kumchukua ampeleke mbinguni muda ukifika. Yasinta aliteseka vikali sana kuhusu upweke uliokuwa ukimsubiria. Alimwambia Lucia, sitakuona tena wala hutaweza kunitembelea tena. Uniombee kwa sababu naenda kufa. Sitawaona kaka zangu wala baba yangu. Nitafariki huko peke yangu. Lucia alijaribu kumshauri asiyawaze hayo, lakini Yasinta akasema nayawaza ili apate uchungu na mateso ampendeze Bwana Yesu. Kitu cha ajabu ni kwamba huyu Yasinta aliyeugua bado alidumu katika imani kubwa kiasi hiki, huku akiwa na umri wa miaka 8 tu. Tazama ajabu hili la Mungu katika imani ya mtoto mdogo kiasi hiki. Katika maumivu hayo, mara kwa mara Yasinta alishika msalaba na kuubusu akisema, Yesu nakupenda. Mama yake alipoonekana kuumia sana kwa mateso ya mwanaye, Yasinta alimfariji kuwa asihangaike, maana anakwenda mbinguni. Siku ya kuhamia hospitali ya Lisbon ikafika. Ulikuwa ni uchungu mkubwa sana kwake kutoa mkono wa buriani kwa wapendwa wake. Alimkumbatia Lucia shingoni kwa kitambo kirefu akihema huku akisema, Lucia, hatutaonana tena. Uniombee mpaka siku yangu ya kwenda mbinguni. Ufanye sadaka nyingi kwa ajili ya wakosefu. Alisafiri kwenda Lisbon akiwaacha wapendwa wake nyuma. Akiwa hospitalini huko Lisbon, alimtumia Lucia ujumbe kuwa Mama Maria alimtokea tena na kumtaarifu kuwa siku na saa ya kufa kwake. Tarehe 19 Februari mwaka 1920, Yasinta alimwomba padre wa pale hospitalini ampelekee komunyo takatifu na mpako wa wagonjwa kwa kuwa angekufa usiku utakaofuata. Kweli usiku wa tarehe 20 Februari mwaka 1920, Yasinta akiwa na umri wa miaka 9 alifariki akiwa peke yake kama ilivyotabiriwa. Ugumu wa kuwatangaza watoto hawa kuwa watakatifu. Hapa tunaangalia changamoto iliyokuwepo wakati wa kuwatangaza watoto hawa kama watakatifu. Kabla ya kueleza kwa ufupi sana kuhusu kifo cha Lucia, kwanza tuone kwamba haikuwa rahisi kuwatangaza watoto hawa kuwa watakatifu kwa utaratibu wa kawaida wa Kanisa Katoliki. Sababu kubwa ya kanisa kutokutangaza watoto wadogo watakatifu ni ukweli kwamba kuna kuwepo na mashaka ikiwa watoto wadogo wanatambua fadhila walizonazo ili waweze kuwekwa kama kielelezo kwa wengine. Hoja hii ilichelewesha kwa kiasi kikubwa mchakato wa kuwatangaza watakatifu, kiasi kwamba walikuja kutangazwa watakatifu zaidi ya miaka 80 baada ya kufariki kwao. Mwaka 1979 Baraza la Kutangaza Watakatifu, Congregation for the Causes of Saints, liliitisha mkutano ambapo kulikuwepo makardinali, maaskofu na wanateolojia kujadili endapo inawezekana watoto kuonesha ushujaa wa fadhila kwa kiwango cha kutangazwa utakatifu. Baada ya mjadala wa kina, ilikubalika kuwa kama ambavyo watoto wanaweza kuonesha vipaji vya pekee mara chache kwenye mambo ya kidunia kama vile muziki au hesabu, inawezekana pia kwa nguvu zisizo za kimaumbile watoto hawa kuwa na maelekeo makubwa ya kiroho. Mnamo mwezi Mei tarehe ya 13 ya mwaka 2017, watoto Yasinta na Francisco walitangazwa watakatifu. Yasinta ni mtakatifu mwenye umri mdogo zaidi kutangazwa mtakatifu asiyekuwa shahidi. Homa ya mafua hii ilimtesa sana Yasinta kiasi kwamba kila alipopelekwa kutibiwa hakupata ahueni yoyote, na mwishowe aliaga dunia, nayo ilikuwa ni tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 1920. Mpaka mwaka huu Ni miaka 101 kamili tokea mtoto Yasinta atwaliwe na Bwana na kupelekwa katika makao yake mbinguni. Na waasa wazazi wote, igeni mifano ya wazazi wa Yasinta waliojitahidi kulea watoto wao katika imani Katoliki. Malezi kwa watoto ni kiapo cha tatu cha ndoa ambacho mzazi ukiweka mbele ya Mungu na kanisa lake takatifu. Watoto wa Fatima walizoea kusali mara nyingi na kufundishana neno la Mungu. Ikiwa tutafanya kosa la kuwaacha watoto wetu bila malezi stahiki, hakika kisasi kitakuja muda si mrefu. Mzazi asiyetaka kuwazoeza watoto wake katika kushika dini hii, atakapofikia uzeeni atatunzwa na kazi ya mikono yake mwenyewe. Kama alimlea mtoto vibaya, mzazi asiyetaka kuwazoeza watoto wake katika kushika dini hii, atakapofikia uzeeni atatunzwa na kazi ya mikono yake mwenyewe. Kama alimlea mtoto vibaya bila imani, ajue leo kuwa kisasi kitamjia, kwani atakapofikia uzeeni atakuwa katika hatari ya kutunzwa na mtu asiye na hofu ya Mungu. Lakini kama alimlea kiimani, hakika yake atakuwa na nafasi kubwa ya kutunzwa na mtu mwenye kumcha Mungu. Basi mpendwa mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Tembea na Mama Maria, tunafikia tamati ya historia ya maisha na kifo cha Yasinta Mtakatifu, yule ndugu yake Fransisko, na kesho tutamalizia historia ya Lucia na kifo chake. Kwa maombezi ya Mama yetu Bikira Maria Fatima na watakatifu watoto wa Fatima, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.